Ukiuliza watu wengi sana watakwambia bato au connection nzuri ya maisha ni kujitafuta na kujipata. Watu wengi sana walimuona Ibrahim Ame akiwa ndani ya Wanamangushi Coastal Union, lakini hawajui safari yake ya soka ilianzia wapi mpaka walipoiona chemistry nzuri na Bakari Nondo Mwamnyeto. Pasi na shaka nipo na Ame hapa leo, aenda kutujuza safari yake ya soka alianzia wapi mpaka watu wanakuja kumfahamu.
Maisha yangu ya soka nimeanza Zanzibar. Kuna timu inaitwa Vikokotoni, nimeanza kucheza Central. Baadaye, baada ya msimu mmoja, baada ya kuniona na kipaji, ambapo tulikuwa tunafanya timu ya daraja la pili, uwanja mmoja mazoezi, wakanichukua. Na hapo baada ya kupiga hatua nikaenda timu ya Kilimani City daraja la pili, nikacheza mwaka mmoja. Baada ya kucheza mwaka mmoja nikawa nacheza vizuri kwa uwezo wa juu wakati nilikuwa mdogo, ikanichukua timu ya daraja la kwanza ambayo ni Miembeni City. Bahati nzuri Miembeni City nilienda nikakuta wachezaji wakati huo wamezoea timu, wako vizuri. Halafu nikaona kwamba mimi nastahiki kucheza kuliko wale, lakini mwalimu hakuweza kunipanga na kuniambia kwamba kama nataka kucheza kwa muda huu basi nikatafute changamoto nyingine, na nikalipokea, nikaenda nikatafuta changamoto nyingine ambayo nikaibidi nirudi daraja la pili, timu yangu ya zamani ambayo ilikuwa nachezea hiyo wakati niko Central ilikuwa imepanda mpaka daraja la pili. Nikarudi pale, bahati nzuri kurudi pale ndipo nikaanza kupata connection da jinsi ambavyo nacheza na watu wameniona kwamba mimi naweza, na mpaka sasa hivi kufika da nikawa nacheza hivi ndondo tu mitaani. Kujituma kwangu ndo kumechangia mpaka leo kufika hapa. Nilikuwa naweza kufanya mazoezi hata mara 5 kwa siku, ambayo kila siku unajipa imani kama mimi nitakuwa bora zaidi ya watu ambao nawatizama na ndoto ya kucheza nao na watu ambao nawafuatilia kwa ujumla. Kwa baada hapo ndipo nikapata ofa Coastal Union kwenda majaribio siku ya kwanza kwa mara ya kwanza. Mungu amjalie heri kocha Mgunda kuniona, akaniambia kwamba mimi naweza, mimi nina mwili wa kupambana, kama nahitaji kupambana nitafika mbali, na maneno yake mpaka leo yamekuwa niko hapa.
Ukiambiwa tafsiri ya mafanikio ya asiye nacho ni nguvu zake mwenyewe, basi amini hiki. Unayemuona mbele yako huyu si mwingine ni Ibrahim Ame, ambaye kwa sasa hivi watu wengi sana huko nyuma walikosa imani naye kwamba labda si mchezaji, labda hana talanta au kipaji. Tunayezungumza naye leo ni kapteni wa Mashujaa FC, wana mapigo na mwendo kutokea mkoani Kigoma. Ame bwana, safari ya soka tumeisikia. Tunaitafuta top 4. Wewe ndo kapteni. Wewe ndo mwenye kila kitu, yani timu kitoa management na kila kitu, wewe ndo upo kwenye ile hadhi ya juu, wewe ndo mwenye timu. Sasa unatuahidi nini kutoka tumepata ushindi hapa katikati, hatujafungwa timu, hatujafungwa game ya aina yoyote ile, unawaahidi nini wana mapigo na mwendo kuelekea hii safari mpaka tunamaliza msimu?
Kwanza niweze kushukuru alhamdulillah kwa hichi tulichokifanya. Nahisi ni kitu ambacho cha kufikirisha sana, hata timu ambayo inatoka huko ikaja kucheza hapa ni kitu ambacho watawaza mara mbili, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujapoteza hata mchezo mmoja na malengo yetu yanaendana kama tulivyopanga. Why? Laiti ingekuwa tumepanga nafasi 4 za juu, halafu inatokea situation kwamba sisi tumepoteza mechi 3, mechi 4 mfululizo, hapo ni malengo automatically yanakuwa hayaendani na kile ambacho tunakifanya. Lakini mpaka sasa naamini malengo yetu na tunachokifanya uwanjani vinaendana. Kwa nini? Hauwezi kuwa nafasi ya 4 halafu ukawa uko nafasi ya 12. Hapo ni malengo ambayo itakuwa mnajidanganya. Lakini sasa hivi tuko nafasi ya 6 ambayo pointi zinalingana. Tutaka kupata pointi yoyote tunaenda au tunaweza kuvuka malengo ambayo tumeyaweka. Napenda kuwajuza mashabiki wa Mashujaa, wao ndo chachu ya ushindi, wao ndo chachu ya kupambana sisi. Popote ulipo shabiki wa Mashujaa, unatakiwa ujue kama kuna watu wanakutegemea wewe. Ikiwa upo kazini, siku ambayo tunacheza, sali kwa Mwenyezi Mungu, fungua moyo, Naamini dua zako zinatufika sisi. Ukiwa uko katika miradi mbalimbali, tunakuomba ufungue moyo, tuombe dua. Ukiwa uko Kigoma, hakikisha Mashujaa inakuhitaji wewe. Wachezaji 11 waliokuwa uwanjani wanakuhitaji wewe uwe wa 12. Kuja kwako ndio kuifanya Mashujaa ikuweko hapa, kwa sababu leo ukiondoka Mashujaa hawezi akaja Yanga, Simba na timu nyingine katika mkoa huu. Tumekuja hapa kupambania shabiki wa Mashujaa aendelee kupata furaha mwaka na miaka na masiku tukiwa hai na tukiwa hapa. Na sisi tunakuomba shabiki uje hapa kwa sababu ya furaha yako wewe mwaka, siku na miaka, kama tulivyokuwa sisi ndoto zetu wachezaji, na wewe shabiki tunakukaribisha kwa hali yoyote, kwa sababu msemo ambao upo kwamba shujaa hasaliti chama. Na shujaa ni nani? Shujaa ni yule shabiki ambaye anakuja, anatoa jasho lake, anatoa kiingilio chake, anakuja kuangalia jeshi lake linapambana vipi, na yeye kuondoka na amani na kuondoka na furaha kwa ile siku.
Pasi na shaka Ibrahimu Ame amezungumza vyema kwa machungu akiwaita mashabiki wa timu ya Mashujaa. Kwa kufikia hapo sina la ziada. Kapteni amezungumza mengi sana. Nakutakia kila la heri Ame. Shukrani sana.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.